Ya leo nataka uwajue marais 10 ambao wamefariki wakiwa wapo bado madarakani. Cha msingi ni wewe hakikisha tu una subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Nafasi ya kwanza ameishikilia Hage Geingob. Huyu alikuwa ni rais wa Namibia. Yeye amefariki dunia Februari 4, 2024 kwa maradhi ya saratani akiwa na umri wa miaka 82. Amefia kwenye hospitali ya Lady Pohamba jijini Windhoek. Na rais wa pili alikuwa anaitwa John Magufuli. Huyo alikuwa ni rais wa Tanzania. Hayati John Pombe Magufuli alifariki dunia Machi 17, 2021 kwa maradhi ya moyo akiwa na umri wa miaka 61. Alifikiwa na umauti katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Namba 3 imeshikiliwa na Idriss Deby. Yeye alikuwa ni rais wa Chad. Rais Idriss Deby alifariki dunia Aprili 20, 2021 baada ya kujeruhiwa akiwa mstari wa mbele katika mapigano dhidi ya waasi nchini Chad akiwa na umri wa miaka 68. Na namba 4 ni Rais Pierre Nkurunziza. Huyu alikuwa rais wa Burundi. Pierre Nkurunziza alikuwa rais wa Burundi, alifariki dunia Juni 8, 2020 baada ya kupatwa na shambulio la moyo akiwa na umri wa miaka 55. Namba 5 imeshikiliwa na Michael Sata. Huyo alikuwa ni rais wa Zambia. Michael Sata aliyekuwa rais wa Zambia alifariki dunia Oktoba 28, 2014 jijini London, Uingereza, alikopelekwa kwa matibabu akiwa na umri wa miaka 77. Namba 6 imeshikiliwa na John Atta Mills. Yeye alikuwa ni rais wa Ghana. John Atta Mills aliyekuwa rais wa Ghana alifikiwa na umauti Julai 24, 2012 kwa maradhi ya saratani ya koo jijini Accra, Ghana akiwa na umri wa miaka 68. Namba 8 imeshikiliwa na huyo hapa alikuwa anaitwa Malam Bacai Sanhá. Huyu alikuwa ni rais wa Guinea Bissau. Malam Bacai Sanhá aliyekuwa rais wa Guinea Bissau alifariki dunia Januari 9, 2012 kwa ugonjwa wa kisukari akiwa na umri wa miaka 64. Namba 9 imeshikiliwa na Umaru Musa Yar'Adua. Huyo alikuwa rais wa Nigeria. Umaru Musa Yar'Adua aliyekuwa rais wa Nigeria alifariki dunia Mei 5, 2010 jijini Abuja akiwa na umri wa miaka 58 baada ya kuugua. Namba 10 imeshikiliwa na Omar Bongo. Huyo alikuwa rais wa Gabon. Omar Bongo aliyekuwa rais wa Gabon alifariki dunia Juni 8, 2009 kwa shambulio la moyo akiwa ametawala kwa miaka 42 na kuweka historia. Nafikiri hao ni mmoja ya marais wachache ambao wamefariki wakiwa wapo bado madarakani. So nilitaka uwajue. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share ili wakati mwingine uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.